Lakini kubwa zaidi ninalotaka kusema ambalo wengi huwa linatusumbua sana, jamani, tujifunze kusamehe. Hebu ambaye toka amezaliwa, yani amekuwa mpaka akawa binti mrembo wa chuo, kaka anayekimbiza chuo, hajawahi kumkosea rafiki yake, hakuwahi kumkosea mzazi wala Mungu wake. Nyosha mkono juu tumuone testimony, ushuhuda, tujifunze kupitia hii. Yaani wewe hujawahi toka umezaliwa mpaka leo hii uko chuo na miaka yako 20, yaani hujawahi kumkosea mtu. Nyosha mkono juu. Manake hamna. Tafasiri yake ni nini? Tunasisitizwa na tunahamasisha kusamehe kwa sababu hata sisi tunawakosea wengine kwa namna moja au nyingine, tunawakosea. Yumkini tumekosea wazazi, tumekosea marafiki zetu, wadogo zetu, kaka zetu, wajomba zetu, ndugu zetu, tunakosea. Hamna mtu ambaye akosei. Si ajabu hata jana kuna mtu nimemkosea, lakini najifunza kusamehe. Yumkini hata kuna mtu amenikwaza hivi nikija huku, lakini najifunza kumsamehe na kuachilia, kwa sababu mwisho wa siku ukishikilia wewe ndio unaumia. Umefanya mtihani wangu umefeli, unasema Madam Rufina alikupa sapu. Kuna siku kuna mtu aliniambia Madam Rufina kanipa, Madam umenipa sapu. Nikamwambia my friend, let's go to my office. Ukiona sapu mezani au kwa drawer, kweli nimekupa. Ila usipoikuta, mi sina ya kukupa. Umejipa mwenyewe. Ofisini kwangu kuna sapu mezani? Hazipo. Kwa hiyo mimi siwezi kukupa sapu. Wewe umejua safari yako ya kitaaluma ni 80% it's academic, pure academic, 20% social. Soma ufikie malengo. Hakuna mwalimu anafurahi anapoona mwanafunzi wake anafeli. Yumkini aliyesema nimempa sapu amebaki na hasira, anaumia na mimi. Mimi sina habari, mimi kwa sababu haziko mezani kwangu, haziko ofisini kwangu, hata sijui kama unakasirika au unateseka. Kwa hiyo unayeumia ni wewe. Samehe, tafuta suluhu, endelea mbele. Hata kama ni mdogo wako amekukwaza, msamehe. Hata kama hajakuomba msamaha, yeye ameshafanya maisha yake yanaendelea na ashasahau kama amekukosea. Kwa hiyo sisi tujifunze kusamehe kwa sababu tunawakosea wengine. Tujifunze kusamehe kwa sababu inaponya hisia, inaondoa maumivu. Unaponishikilia unaendelea kuumia, mimi sijui, lakini wewe hisia zako unaumia. Hata leo hii akitokezea aliyekukosea mrembo hapa akamwambia umependeza, wewe unachukia, lakini si kweli unajua nimependeza, uongo kweli? Lakini wewe ndio unaumia. Mwenzio kafaulu, anamwambia amefanya vizuri, kaigilizia. Yaani mpe sifa yake, amesoma kafaulu, amefanya vizuri, na unajua kabisa moyoni amefanya vizuri. Usimshikilie mtu, uponye hisia zako. Lakini tunasema tunafungua ukurasa mpya. Ukishajua yule Bless nikienda naye hivi tutagombana. Unajua unapopishana na mtu, unapokwazana na mtu, unamjua zaidi, si ndio? Pengine ndo roommate wako. Sasa jua kabisa hapa nisipo deki, huyu akija tutagombana. Piga deki, fanya usafi kwa afya yenu, lakini pia ni zamu yako, safisha. Una zamu ya choo ni ya kwako, tusafishie, kwa sababu usiposafisha tutakuja kugombana na wewe. Unajua kabisa huyu naikaa naye hapendi uchafu, siwezi kuacha uchafu. Huyu naikaa naye anapenda kusoma, na mimi nijifunze kusoma, niende group discussions, nifanye hivi ili tusipishane, ili urafiki wetu usiharibike. Inakusaidia kujua namna ya kuishi na huyo mtu. Lakini kingine tunasema ni dawa ya afya ya akili. Unaposamehe umeniachilia, hisia zako hazina maumivu, umejua namna na mbinu za kuishi na mimi ili tusikwazane. Manake wewe siwezi kukupa changamoto, kwa lugha nyingine huwezi kunipa changamoto. Kwa hiyo akili yangu itakuwa na utulivu na nitaishi na wewe kwa furaha na amani mpaka pale tutakapomaliza chuo au wakati wetu utakapoturuhusu kutengana, tutatengana. Shika, tumeelewana? Hello? Samehe hata kama bado una maumivu ya hayo aliyokukosea, na hata kama una matokeo. Wengine bahati mbaya tulianza na upendo wa agape, tukapeana mimba, tukapata mtoto. Mwanaume kaamua kukimbia. Wewe hasira yako unaanza kuihamishia kwa mtoto. Unamchukia yule mtoto, unaona huyu ndo matokeo ya Juma. Yaani umpendi mtoto wako mwenyewe. Wapo wazazi wa namna hiyo. Sasa hiyo haitatui tatizo. Mtizame yule mtoto kwa jicho chanya, kwamba huyu leo hii amenifanya nafanya kazi kwa bidii, napata hela tunakula. Amekunifungulia milango ya baraka. Sasa hivi hata nikifanya biashara maandazi ninauza. Huyu mtoto kwako ni wa thamani. Ukimtizama kwa jicho hilo, ingawaje ni matokeo ya mahusiano yaliyokufa, hawezi kuwa kikwazo kwako.
Yaani samehe hata kama kuna mtu alikufanya ukapewa barua ya onyo. Hata kama kuna mtu alikufanya ukairishiwa semester, msamehe. Hayo ni matokeo, ni mapito, ni darasa umejifunza. Hakuna afya kama afya yako ya akili. Yaani hakuna kitu utafanikiwa hapa duniani ukijifunza kusamehe, ukijifunza kuwa na mahusiano chanya yenye mawasiliano ndani yake. Sasa ukitaka kuwa mahusiano, weka hata mawasiliano. Ili mahusiano yetu yawe chanya, yaimarike, lazima tuwe tunawasiliana, tujuliane hali, tuzungumze. Na tiba tunasema tunapokuja kwenye swala zima la afya ya akili, tiba zake kuu ni tatu. Ya kwanza ni kuzungumza. Una jambo lako linakutokota, kifua kimejaa, unahisi hata maji ukinywa kishuki, njoo tuzungumze. Kimbia ofisi ya dini pale, kazungumze na Madam Glad, au wahi kabisa kule kituoni, nenda kazungumze na watoa huduma walio kituoni. Kuzungumza ni sawa na kupunguza sumu au kutoa. Tunaijua blue. Blue wakati ule wale tuliosoma miaka ya 50 tulikuwa tunatumia kuweka kwenye mashati ya shule. Ukiweka maji kidogo kadungiza shati lako linakolea kweli. Ukipiga pasi, yani wewe ndo wewe. Sasa nakufananishia hasira na kitu kama hicho. Unapokuwa na hasira kali, yani una maumivu wakati ule wa kuumizwa, usifanye maamuzi. Kwa sababu ile jiki ndo inakuwa, ile blue inakuwa imekolea kwa kiwango cha kimataifa. Yani ile hasira iko juu. Unachokifanya it's not you no more. Lakini unapolala au kuondoka eneo husika, kesho yake unapokuja ni sawa na ile blue umeitia maji. Inapunguza makali. Yani ile hasira ulionayo inapungua. Ukilala siku ya pili ya tatu, hata ukizungumza hautazungumza kama ile hasira ya siku ya kwanza. Sio kama tunaelewana? Halo? Kwa tusifanye maamuzi nyakati za hasira, tutafanya maamuzi yaliyo hatarishi na sio maamuzi sahihi wala hayatakuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo dawa yake ni kuzungumza. Unalofikiri ni tatizo, unaweza kwenda kuzungumza. Yule mwingine akikwambia lake, unaona kumbe cha kwangu it's not a problem. Yaani unaweza kuwa na shida ukahisi ni kubwa. Ukija kuzungumza au ukizungumza na mwenzio akikwambia kwake, unaona hey, afadhali tena ya kwangu. Huyu ndio mwenye matatizo anahitaji msaada. Tiba ya pili huwa inakuwa kwa mfumo wa kazi. Tutakupa kazi za kufanya kulingana na changamoto unayoipitia. Tiba kwa mfumo wa kazi. Na tatu tunasema tiba kwa mfumo wa dawa kulingana na changamoto yako iko kiwango gani. Kuna zile changamoto ambazo tukizungumza tunazipatia suluhu, zinapata ufumbuzi, zinaisha. Kuna zile changamoto ambazo silali, sijui sifanyaje, tukikupa na majukumu ya kufanya unakuwa umechoka, unapokaa huyo shetani hapati nafasi ya kukuambia vitu fulani fulani, unapata suluhu. Na inaposhindikana kabisa, ndio ile tunakupa vyote vitatu kwa pamoja. Dawa wanatoa wataalamu wa afya waliokaa wakasomea wakabobea. Wao sisi tutafanya the social aspect kwa upande wa kuzungumza na tiba kwa mfumo wa kazi. Lakini tunapoona hazikusaidii kwa zaidi ya wiki mbili, tutakuunganisha na watoa huduma wa afya ili na wao wakafanye tathmini waone, je, tatizo lako linahitaji dawa. Lakini wakati mwingine unaweza kuja wakati huo tukazungumza na tukaainisha vitu fulani tukasema hapana, huyu anahitaji kuonana na wataalamu wa afya nao wafanye tathmini yake kisha waone njia sahihi. Wakishakusaidia wale, sasa tunaweza kuendelea na tiba mazungumzo na tiba kwa mfumo wa kazi. Lengo ni kukusaidia wewe kurejea kwenye hali yako ya utulivu na kuweza kufanya shughuli zako za kila siku na kufikia malengo yako. Nimeumia sana na yule binti aliyejinyonga. Amemaliza chuo, halafu amefanya maamuzi magumu sana. Halafu nikawaza wazazi wake. Yaani jamani, tusiwe binafsi. Tusiwe, yani lolote unalotaka hatua yoyote unayofikiria kuichukua, whether kwa maumivu unayopitia au changamoto unayopitia, hebu fikiria na wale wa nyuma yangu watajisikiaje? Wale watu wangu wa karibu watalipokeaje? Halafu tafakari, wapi nikimbilie? Kimbia hata kanisani basi, kuna wachungaji, kuna viongozi wa kanisa, kuna viongozi wa msikiti, watakusaidia katika kutafuta ufumbuzi. Mimi simu yangu huwa iko wazi masaa 24. Lakini ukinipigia usiniambie habari za coursework usiku. Usiniulize habari ya assignment usiku. Ila mimi huwa nawaambia kama una changamoto na unahisi haulali, yani unatamani mtu useme naye, niletee ujumbe. Madam, mimi naitwa Rufina, kiukweli na changamoto 1 2 3, nimeshindwa kabisa kulala.
Yaani mimi nitakaposhtuka usiku wowote, muda wowote, nikisoma ile message, nitakuletea ujumbe au nitakupigia. Nikwambie bwana, nizungumze walau na wewe kidogo upate unafuu upumzike. Asubuhi nikwambie saa 1:30 njoo ofisini tutafute ufumbuzi. Usibaki nalo. Au mwingine ukipima ile unaona huyu nikizungumza naye atapata suluhu, nitakupigia tu zungumze. Lakini usianze kunipigia unaniuliza assignment, coursework sikusign. Yaani kitu ambacho kwa kweli hata wewe mwenyewe unakiona kabisa hiki kwa kweli nisipopata suluhu nitaondoka. Tuma ujumbe au nipigie, niambie madam mimi nina shida 1 2 3. Alafu nitakwambia tutazungumza kesho. Au muone fulani au kuwapi kwa wakati huo unaoniambia. Yumkini ulipo kuna mtu naweza nikakuunganisha naye. Kwa upande wa hospitali tuna hospitali ambazo zinafanya kazi masaa 24, si ndio? Kwa maana kwamba na usiku wana operate. Naweza nikaona namna gani naweza kukuunganisha. Halo? Hakuna jambo chini ya dunia hii halinaga suluhu. Halipo. Na halitaka litokee. Sema tu tumeshindwa kutengeneza binadamu ambaye atafufuka, atembee au arudi aje atupe testimony. Lakini vingine vyote niamini vina suluhu. Ulikula ada, sijui umejikuta mjamzito, bahati mbaya umejikuta una maambukizi. Whatever it is that you are going through, na unafikiri huwezi kuzungumza na mzazi wako au huna mtu wa kumwambia, jamani hizi huduma ziko wazi muda wowote. Tuma ujumbe, tembelea hizo ofisi, watakuhudumia. Sawa? Na tukiona iko nje ya uwezo wetu, tutakuunganisha na sehemu sahihi na tunaifanyia ufuatiliaji mpaka kuhakikisha umepata huduma unayostahili. Afya yako kwanza, lakini hakuna afya bila afya ya akili. Halo? Kuna swali lingine? Madam.
Yes, asante. Nimefuatilia wakati unafundisha ukasema afya ya akili inaathiriwa na mambo mawili, mazingira na maumbile. Sasa
Changamoto za maisha ya kila siku na maumbile.
ndio nilikuwa na maumbile nataka kujua, lakini swala la pili nataka kujua, je, kuna wakati ambapo changamoto za afya ya akili zinakuwa psychosomatic, yani inakuwa ni kichwani na mtu pia anaumwa mwilini physically.
Unataka kujua maumbile? Ugonjwa. Yes.
How is that?
Ukiwa na msongo, jamani, wakati kuna mtu alishawahi kwenda hospitali fasa au mwingine kwamba mimi kila siku kichwa kinaniuma, kifua sio kama kinabaki kinaniuma, mgongo unaniuma, kienda hospitali hakuna ugonjwa. Hayumo humu ndani. Kuna vitu vinakusumbua, wewe sio mgonjwa, ugonjwa wako unahitaji kuzungumza. Kuna jambo linakutatiza. Yaani kuumwa kichwa kila siku, kusumbuliwa na kifua, si maumivu ya mgongo. You are not sick. Na ukienda kwa daktari atakwambia pata kunywa maji, kula vizuri, pata muda wa kutosha kupumzika. Yumkini ukapumzika, lakini kama kuna jambo linakutatiza na halijapata ufumbuzi, bado changamoto itabaki pale pale. Fiziolojia huwa haiongopi. Ukivurugwa vizuri, vizuri umevurugwa, yani changamoto imekaa mahala pake. Unaweza ukatoka unakuja darasani umevaa ndala. Unaweza ukaona hata hakuna umuhimu wa kubadilisha nguo. Kuna mtu anavaa nguo yake na ili joto la Dar es Salaam na kesho anakuja na hiyo hiyo. Hamjai kuona? Mwingine apige hata pasi. Alikuwa dada mrembo, hatoki bila kupaka lip shine, kucha zake anatengeneza, muda wote yuko smart. Mara ghafla nywele hazisuki tena, ule urembo hajali tena. Yaani haoni thamani. Fiziolojia huwa haiongopi. Mwingine unaona tuko darasani, yumo darasani. Lakini hapa nikifundisha, unamwona kabisa huyo yuko darasani. Kuna mwingine bosi mmoja mkubwa alikuwa amekaa ofisini. Dada kagonga, secretary amegonga mlango kimya. Lakini bosi yuko ndani. Akasogea akamkuta amekaa na anatizamia huko kwa mlango. Akaenda akamgusa kwa lengo pengine labda ana shida. Alipomgusa akakurupuka anataka kukimbia. Maana yake ni nini? Ana vitu kichwani, yani kimwili yuko pale, ila kiakili yuko sehemu nyingine anawaza kitu kingine. Kuna mwingine unamwona anavuka barabara na gari inakuja, kaingia tu anavuka. Mpaka wengine wanaanza kumtukana, wewe vipi utagongwa sio na nini, na wengine matusi wanayarusha. Lakini hujui wakati huo anawaza nini. Mwingine yuko chumba cha mtihani, badala ya kuandika unaona kabisa kashikilia kalamu na karatasi iko pale juu anatizama. Unafikia anamwangalia mwalimu. Hamwangalii mwalimu. Somewhere else. Ana kitu kinamtatiza. Fiziolojia huwa haiongopi. Mwingine anapenda kula chipsi kuku.
Lakini leo hii kapewa ofa rafiki yake, tukitoka hapa twende pale nje, mimi nalipia mimi hiyo chips kuku, na unajua ni favorite dish na hali hiyo ina communicate. Mimi watoto wangu nyumbani huwa nikiwaambia we buy chips kuku, mmoja akisema tu no, namwambia kavae twende hospitali, kwa sababu najua tu tayari kuna shida. Yaani ukiweka nyama akasema sili nyama na akaacha chips kuku, naambia twende hospitali. Shida nini? Unasikia vibaya, tumbo limejaa. Yaani naanza assessment kwa sababu sio kitu cha kawaida. Sasa fiziolojia utaona kwa namna hiyo. Mwingine anaacha kujipenda, hajipendi tena, hajijali. Mwingine haoni tena thamani ya shule. Kuna siku aliniambia, madam, kuna mtu tunaomba ukaongee naye, ala siku ya tatu ajala. Nikauliza mwanaume mwanamke? Wakaniambia ni mdada. Nikamwambia akifika siku ya 10 niite. Kama mwezi kumfanya aje, akifika siku ya 10 niite, kwa sababu najua hafiki. Mwanaume ni survival ni 7 days, ndio? Na mdada ni siku ngapi? Mwalimu wako nani? Jamani, yani akili ikishavurugwa huku, mwili una communicate. Mwingine hata lugha anayoitumia, yani kitu kidogo sana mtu anaweza kawa na hasira zisizokuwa za kawaida. Mwingine anajitenga kabisa na watu, hataki kuchangamana. Hata kama tunafurahia hapa DJ kafungua muziki mpaka mwisho, utamkuta kakaa kule kona, hataki kuchangamana na watu, hataki kusocialize, hataki kuconnect, hataki kabisa, amekaa peke yake. Mwingine ana huzuni muda wote, mwingine ana wasiwasi kuliko kawaida. Sasa hizo ni signs zinaanza kucommunicate kwamba huyu mtu. Mwingine halali, tabia inabadilika, hapati usingizi. Mwingine analala sana, yani hajisikii kuingia darasani, kuna semina leo bure haji, kuna chakula kinatolewa hali, yani yupo tu analala muda wote. Mwingine anashinda kwenye simu au kwenye TV muda wote, ana communicate. Mwingine ata lose weight, mwingine ata gain kwa sababu ya mabadiliko ya tabia. Mwingine hajisikii kula, mwingine anakula sana, kwa hiyo ana gain weight, mwingine ana lose weight. Sasa hizi zote zina communicate, zinatuambia kabisa huyu ana shida, anahitaji mtu wa kusema naye. Hata kwa watoto ukiona tabia zinakuwa tofauti, tunasema kwenye kila watoto 6 mmoja ana tatizo hilo. Na kwenye kila watu 8 tukijihesabu hapa 6, tukikatia kwa dada pale alifunga lemba, tukirudi hivi mmoja hapa ana changamoto. Kwenye kila watu 8 mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Kwa watoto, kila watoto 6 mmoja ana changamoto. Sasa ukianza kuona hizo sign, usio kuona Madam Rufina nimekula sahani ya watu wawili, ukasema yule tayari ana tatizo, kumbe mwenzako toka jana sijara.